Tusikilizane, tusikilizane. Tusikilizane.
Jamani, naombeni kukaa wafiwa wenzangu, naombeni kukaa wafiwa wenzangu. Jamani, habari zenu?
Salama, shikamoo.
Marahaba. Huyu anasalimia hata kunyima nini huyu?
Salama, salama. Salama. Kwani shingapi? Kwani shingapi?
Baridi tu kama unavyoona we mwenyewe. Mimi mwenyewe nina uchungu vile vile.
Sasa jamani, tusikilizane, tusikilizane.
Jamani, ndio.
Huyu bwana wake nani?
Tusikilizane. Unyama mwingi, unyama mwingi.
Huyu jamaa mbona ntiami midadi?
Jamani, babangu kama mnavyomuona, unyama mwingi. Alikuwa bisho, bisho, bisho kweli kweli.
Ndio namjua danga langu hili limenikosa mpaka nalia.
Unyama mwingi, unyama mwingi.
Ndio unyama ni mwingi.
Acha shobo. Acha shobo, mimi nakwambia acha shobo, mjomba wake ana danga na wigi baya kama mbwa nyama kama wewe.
Wametukana msibani. Wametukana msibani.
Jamani, jamani, doze, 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 doze.
Ndio. Lonje myangu, lonje, lonje, lonje myangu.
Ukafa, ukafa.
Nye danga langu mie.
Sasa hapa nataka niseme alosema mzee, unyama mwingi.
Ndio.
Unyama mwingi. Baba bwana kipindi anafariki. Doze, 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 doze. Kipindi baba anafariki alisema babangu usia wake mkubwa. Kasema azikwe hivi hivi. Azikwe hivi hivi.
Azika na shuka.
Hivi hivi.
Asubiri subiri kwanza hivi, mbona una kamera hapa kumefanya hivi? Mimi namtamani danga langu nimeona baba hivi. Danga langu limeanza kumtamani tena.
Jamani, nyamazeni kwanza. Akasema sasa kwa hivi sisi tutalisi nini jamani? Tutalisi kitu gani kama akisema kwa hivi jamani? Tutalisi nini?
Sasa ulisinini nyumba yenyewe ndio kama hii, utalisi nyumba kama hii bwana. Hii nyumba ya kwangu mimi.
Kwa miaba marehemu. Ngoja tumwajaribu kumwangalia miamieni.
Tuache niliage danga langu mwenyewe. Mbona kama sio danga langu?
Hivi macho yangu unaona kweli? Na mbona kama sielewi?
Mbona kama kafa vibaya hivi ni nini?
Oh, anko.
Au mkono wangu?
Hebu funua tena tumuone.
Umauti wa anko umekuwa mbaya.
Huyu kapa kifo gani? Mbona kama kapa kifo cha mende huyu?
Ngoja, ngoja tu.
Jamani, mtazika wenyewe. Mtazika wenyewe.
Kuna mkono wa mtu.
Tusaidiane maisha. Kuna mkono wa mtu hapa.
Kuna mkono wa mtu jamani. Ah, sio bure. Sio bure, kuna mkono wa mtu.
Yani hii kama hii hapa wazungu wanasema no dictation.
Kabisa.
No dictation.
Yaani dictionary and despise you.
About it.
Yeah, of course, of course.
And basket banner.
Basket bana.
For you and bicycle.
You know language out.
Yeah.
Hebu kwanza jamani, tuangalieni jamani.
Mfunue mara ya mwisho.
Hebu kwanza funueni mara mwisho tunazika jamani.
Mfunue.
Mbona kama sielewi?
Mfunue tukazike.
Mwenzenu mtakuja kuota.
Jamani, hii ni swala la kumwaga marehemu.
Tukazike.
Kwa hiyo wote tunatakiwa tumwage marehemu na kumwangalia marehemu.
Mimi nishamuaga, mimi nishamuaga.
Bado.
Mfunue mara ya mwisho.
Marehemu. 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 Marehemu.
Jesus is Lord.
Marehemu. Marehemu.
Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba analegea, kimoja chali, jamani, dawa zipo. Mkombozi wako wewe ni Emibazi. Jamani, mtoto wa kiume usiendelee kuhangaika, usiendelee kuteseka na kusemwa semwa ovyo na watoto wa kike. Jamani, mcheki Emibazi, yeye pekee ndo suluhisho lako. Pia kwa upande wa wanawake, jamani, sisi pia wanawake tuna matatizo. Tena tuna matatizo haswa. Sasa kwa wewe mwanamke ambaye unapata maumivu wakati wa tendo, Wewe mwanamke ambaye hauenjoy kama mnavyojua jamani, raha ya mapenzi mnaenda pale wote mnaenjoy. Sasa kama mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, usisite kumcheki huyo Emibazi. Yeye pekee ndo suluhisho lako. Gharama zake ni nafuu sana. Jamani, nawakumbusha wanawake na wanaume. Mwanaume urudii tendo, mwanamke unapata maumivu. Mcheki Emibazi, yeye pekee ndo suluhisho lako. Gharama zetu ni nafuu sana. Tena ni nafuu kabisa. Tucheki tukuhudumie na unaletewa pale popote ulipo.